Yanga unaipa nafasi gani labda?
Kwanza kabla ya yote niwaambie tu mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. US Alger amebebwa. Amebebwa kwa sababu Yanga ni mgeni kabisa kwenye mashindano, ni first time, naelewa miaka zaidi ya 87 ndio first time anaenda kucheza nusu finali, sio? Anaenda kucheza finali, sio? Kwa hiyo US Alger amebebwa kwa sababu US Alger anakuja kuanzia Benjamin Mkapa. Anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo yeye chakula kiko nyumbani kwake. Ashindwe mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo wao wasiende na attention ya kusema kwamba sisi huyu tumeshamfunga hapa nyumbani labda goli 3 au goli 2, tunatoka tunashangilia, tunaenda kule, tuna maintain ushindi wetu. No. Kiukweli wajue kabisa wanaenda kucheza mechi ngumu zaidi kwao, na wafanye kivyovyote hapa nyumbani washinde, na wakienda ugenini waanze upya kama hawana ushindi wowote. Lakini wasiende na kusema kwamba tayari sisi tuna pointi zetu kadhaa hizi tuzimaintain hizi ili tuweze kumtoa, kwa sababu amebebwa na ground ya nyumbani kwake, na ndo kombe litakuwepo pale na ndo mwisho wa mchezo utakuwepo pale. Kwa hiyo yeye na mashabiki wake na nchi kiujumla wataamua kwamba wamruhusu Yanga aje achukue kwenye ardhi yao hilo kombe au wa maintain kwamba kombe libaki nyumbani kwao. Kwa hiyo uamuzi wa Yanga kuchukua kombe huko kwa US Alger, kama ataamua kumpa Yanga, mimi nasema ataamua kumpa, kwa sababu haiwezekani utoke nyumbani kwako usafiri na ndege uje ugenini ucheze, umeweza kumaintain labda umefunga goli 2, alafu unatoka pale unaenda nyumbani kwako kujiandaa na mchezo unaofuata, unakubali mpinzani wako anakuja kukufunga nyumbani kwako na kubeba kombe. Ni kitu ambacho wenzetu, kwa wale wenzetu wa Arabu, ni kigumu sana. Ni kigumu sana. Mpira unadunda, ni kigumu sana. Maamuzi wanayo mikononi mwao US Alger kumpa kombe Yanga au kuto kumpa kombe. Unaelewa? Kwa hiyo maamuzi wanayo wao.
Lakini Yanga huioni kupata taji msimu huu?
Mataji tayari ameshachukua taji la ligi kuu, la shirikisho bado siwezi kuweka asilimia zangu zote kiukweli. Siwezi kuweka asilimia zote kwamba Yanga atashuka airport pale na kombe lile kalibeba. Hapana, siwezi kuweka hizo asilimia kwa sababu nina imani na kuna kitu ambacho kinanipa kikubwa sana. Hawa wenzetu wa Arabu wana vitu vingi sana vya kufanya kwenye ground ya kwao, na hata hasa ikishafika kwenye hatua hiyo ya kwenda kugombaniana tonge, kwamba anakuwa kwenye hali moja ambayo yani ni hali ngumu zaidi kwa mpinzani. Nataka nikupe mfano mmoja. Mashindano ya makubwa ya CAF Champions League yalivyokuwa yanaanza, timu ambayo ilikuwa inapewa sana uhakika wa kwenda kuchukua ni Mamelodi Sundowns ya South Africa. Alikuwa anampiga mtu huku, anapigwa mtu Al Ahly, kapigwa 5, huyu kapigwa ngapi, huyu kapigwa ngapi. Na ni mtu ambaye alikuwa hana mzaha, unaelewa. Lakini angalia mechi ya juzi ambayo iliyochezwa, ambao kule wametoka sare kwa Wydad Casablanca, wametoka sare bila bila. Wydad amekuja kumtoa Mamelodi nyumbani kwake kwa goli 2-2. Unaona sasa? Unaona sasa mashindano jinsi yalivyo, anatolewa. Kwa hiyo sioni kabisa Mwarabu akimwacha mtu akienda kubeba kombe. Sasa sisi watu weusi sisi, kwa sababu wao wanajichukuliaga wao kama tofauti na sisi, sio Afrika wenzetu. Kwa hiyo unaona kabisa Wydad kamtoa Mamelodi, anaenda kucheza fainali wenyewe kwa wenyewe, Wydad na Al Ahly wote Waarabu wanaingia. Na maana wale watu ambao tunaotoka kwenye hizi kala zetu hizi wote mpaka sasa hivi tuko chali. Kwenye mashindano ya Federation ambayo yuko mmoja ambayo ni Yanga, naye anakutana na nani? Na Mwarabu yule. Kwa hiyo wakaze, kiufupi wakaze, wafanye kila kitu kinachojiri, lakini pia hata wasiporudi na kombe hakuna kitu ambacho kwao Yanga kitawaasiri.
Hauna cha kuwadai.
Hakuna, unawadai nini sasa? Unawadai nini Yanga? Hauwezi kuwadai kwa sababu walikofikia ni enough zaidi kwao. Kwa sababu matarajio aliyopewa Nabi, timu haifikishe makundi. Kaifikisha makundi, klabu bingwa makundi kashindwa. Lakini hata huko aliko hapa huko ni zaidi ya klabu bingwa. Timu kaifikisha makundi shirikisho iliyowekwa, na unaona ni mtu ambaye amejipanga kwa kweli, amejipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo kuto kwenda kuchukua sasa hilo kombe, hilo ni zoezi lingine na ni vitu vingine, na mashabiki wa Yanga na wana mpira wote tusiweke nguvu kubwa sana huko kusema kwamba kwa nini amekosa sijui na nini. Akikosa ni kitu cha kawaida, aje ajipange, msimu unaokuja anaweza akafanya vizuri na akabeba.
Sawa, huyu ni Nyami Simba, tulikuwa tunazungumza naye hapa baada ya Kuja kuzungumza naye kwa mchezo na ile ambayo tuliweza kuyazungumza. Mimi niseme tu hatuna la ziada kutoka hapa, na hapa tulikuwa tunazungumza na Nyami Simba. Ametoa tahadhari kwa timu yake ya Simba kuhusiana na kwenda kufanya usajili, wasije wakayarudia makosa ambayo wao waliweza kuyafanya misimu mingine ambayo iliyoweza kupita. Vile vile amegusia kwa upande wa Dar es Salaam Young African kuweza kujipambanua kwenda kuchukua ubingwa. Yeye amesema kwamba haioni Yanga kwenda kuchukua ubingwa huo kwa sababu USM Alger ni Waarabu ambao wako vizuri sana katika miundombinu ya uwanja wao pale Tanzania. Vile vile amegusia katika swala zima la Murtaza Mangungu kwenda kuwafunga Yanga kwamba yeye kazi yake ameshaimaliza. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa nazungumza na Nyami Simba. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Shingo TV. Niseme bye bye. Ya ligi kumekuwa na mtafaruku hapa, wengi wamezungumza sana. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ally Kamwe amedoubt kusema kwamba kwa nini Aucho hakujumuishwa katika tuzo hizo za kiungo bora wa michezo ya hapa ndani, kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu Tanzania bara. Kiungo wa kwenye upande wa Simba kuna viungo watatu wameteguliwa, ambaye kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Chama na Mzamiru Yassin. Kwenye upande wa Singida Big Bullet kuna Bruno Gomes na kikosi cha Dar es Salaam Young African kuna Stephane Aziz Ki. Swali la Ally Kamwe, why Aucho hakujumuishwa kwenye tuzo hizo? Unadhani Aucho alistahili kuwepo naye kwenye tuzo hizi?
Hapo vigezo vinavyoangalia zaidi zaidi nafikiri ni namba. Namba Aucho zimembana sana. Nimeona kwamba kwenye mechi zote alizocheza ana mechi zaidi ya, nimeona mechi zaidi ya kama mechi zote alizocheza hana goli. Unaelewa eh? Assist sio ana assist mbili sio ngapi. Kwa hiyo unaangalia namba zimemkataa, namba zimemkataa. Nafikiri Ally Kamwe tu yeye hajachunguza kwa umakini au baada ya kuchunguza nafikiri kajilizisha. Nimekuja kufuatilia nimeona kwamba Aucho namba hawa wenzio namba zimemwangusha, namba zake hazimpi kwa sababu ukimwangalia kama Saido namba zake ziko juu sana, ana magoli 10, ana assist zaidi ya 12. Unaelewa, ukimwangalia Mzamiru namba zake kubwa sana, unaelewa, ukimwangalia Chama namba zake ndio hivyo, ukimwangalia Aziz Ki anafunga, ana assist. Kwa hiyo Aucho namba zimemkataa, unaelewa. Kwa hiyo kama vigezo ameangalia namba zimemwangusha. Kama vigezo anaangalia vitu vingine, sijui wao wamefikiria nini kutokumpa Aucho, lakini naona namba zimemwangusha zaidi, na hawa waliokuwepo hapo wamedeserve kuwepo hapo. Lakini mimi kama mimi, kuna kitu ambacho kwenye bodi ya ligi naona wanachokifanya, kwa mfano kwenye hizi tuzo, vigezo wanavyochukulia kwamba ili uwe mchezaji bora au uwe sijui, yani vitu kama hivyo wanavyoangalia uwe mchezaji bora, sijui uwe nani bora. Kwa hiyo kuna vigezo wao wanaviangalia, vile vigezo wanavyoviangalia mimi sivifahamu wanatumia vigezo gani, na kama vigezo vya namba nimesema kwamba namba zimemkataa, hivyo kwamba namba zimemkataa Aucho. Kwa hiyo ajipange msimu unaokuja anaweza akateuliwa.
Ally Kamwe mpaka kufikia kuzungumza kauli hii, ina maana yeye mwenyewe.